Na wakaazi wa Embu Magharibi wamefaidi matibabu ya bure kufuatia kambi ya matibabu ya bure iliyoandaliwa na shirika moja la ushirika kwa jumla ya shilingi 800,000. Kambi hiyo ya matibabu katika uwanja wa Kairuri iliwavutia zaidi ya wakazi 600.
Sasa mimi nafurahi kwa vile nimepata dawa, nilikuwa naumwa na mgongo, sasa nafikiria hiyo dawa itanifanyia mzuri, na kutoka hapo nasema hao watu wa Daima ni shukurani kwa Mungu kwa vile wamefanya mzuri.
Nilikuwa naumwa na miguu na nimetibiwa na nimepewa dawa, alafu nikapimwa cervical cancer na hata hiyo nikawa ni sawa.
Mimi nakuja hapa ni ugonjwa ngiumwa ni tumbo hivyo, na dawa ninapata.
Mimi nakuwa nagonjeka mgongo, miguu, kichwa, kifua. Sasa nasikia mimi iko sawa.
Kati ya magonjwa ambayo yanapatikana hapa ni ugonjwa wa mafua na ambayo inaambukiza URTI, magonjwa ya kifua na mapua. Hizo ndio magonjwa ambazo tumepata kwa wingi sana. Na ugonjwa wa pili ni ugonjwa wa arthritis. Hiyo ni ugonjwa wa baridi ambayo watu wanalia magoti, wanalia migongo ama joint pains.
This is actually just part of what we do for our corporate social responsibility. And in the cooperative sector, we always talk of giving back to the society. And as the management of Daima Sacco, we thought the most important thing we could do in such a time is to do something that is affecting majority of the people in the community. And of course, as we know, sickness and disease is something that anybody will, of course, will want to handle or to have checked.